أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa za ukamilifu ni zake Allah jalla fi'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ateremshe rehma za ziada na amani kwa kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwake nyumbani hasatan na katika masahaba zake pia na watu nyumbani kwake kwa ujumla, na kwa wale wote walioshikamana na maelekezo yake na mafunzo yake siku ya mwisho. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi katika wale ambao walijitahidi kushikamana na maelekezo yake. Ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine shukran lakum jami'an ala husni al-istima', na kushukuruni kwa mara nyingine kwa usikilizaji na ufuatiliaji wa darasa hizi za fiqhi sunna katika kitabu cha hicho cha fiqhi sunna, mwalimu wetu Said Sabiq, juzu la kwanza kabisa katika ukurasa wa mada ya 141. Mada yenyewe ni qiyamu laili, kisimamo cha usiku, na alhamdulillah tukawa tumegusia hadi mwisho wa ukurasa 142 mwishoni kabisa kwenye kipengele cha tatu. Kwa hiyo insha Allah, kama tulivyokuwa tuliahidi wiki iliyopita, alhamdulillah, naamini darasa hili au mada hii hasa ya qiyamu laili tumeizungumzia mwanzo kabisa, nikifanya yani kwa ufupi tu ni kwamba tulizungumzia kwanza fadhila ya visimamo vya usiku, tukatoa ayat tofauti katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala, kisha tukawa tumeelekezana pia katika fadhila za visimamo vya usiku kwa mujibu wa hadithi zilizopokelewa na kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, huku akihadithia masahaba umuhimu wa usiku huyo, na pia kadhalika tukawa tumegusia adabu za visimamo vya usiku, sala za visimamo vina adabu yake, na alhamdulillah miongoni mwa adabu tukawa tumezungumzia jambo la kwanza kabisa, yani miongoni mwa adabu ni mtu kuweza kunuia, na jambo la pili na mtu kuweza kusoma dua ili aweze kuamka kweli katikati ya usiku, maana inakuwa si vyepesi kwa sababu usingizi unakuwa ni mzito na mwanadamu mara kwa mara na mara nyingi kabisa anazidiwa na anashindwa kabisa hata angalau kutoka kitandani ili aweze kutekeleza ibada hiyo. Na mara nyingi sana ikiwa kwamba atakuwa amejifunika shuka, inakuwa ni hali nzito sana kutaka yeye asimame. Kwa hiyo hapa tukawa tumepewa maelekezo ya kwamba hata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiamka, alikuwa akiomba dua akisema la ilaha illa anta subhanaka astaghfiruka li dhanbi wa as'aluka rahmataka allahumma zidni ilma wala tuzigh qalbi ba'da idh hadaytani wa hab li min ladunka rahmatan innaka antal wahhab walhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Thumma yaqra'u al-ayat al-ashr min awakhir surat al-Imran. Baada ya dua hiyo Mtume alikuwa na ada ya kusoma aya 10 za mwisho kabisa katika sura ya Al-Imran, walillahi mulku samawati wal ard, au ukianzia kwenye inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari hadi mwisho. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni miradi ambazo akisoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katikati ya usiku ili aweze kupata nafasi na nguvu kabisa, kwa sababu sheitani anakuwa anajitahidi kiasi fulani akuzamilishe katika usingizi na asikupi nafasi ili uweze kusimama na kutekeleza ibada kubwa iliyopendwa na Allah tabaraka wa taala, na waaminifu wakasifiwa na sifa hali ya juu, na mmoja miongoni mwa imani alizozishuhudia Allah mwenyewe, huku akitaja wale ambao waliokuwa na ada ya kusimama katikati ya usiku. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hilo lilikuwa ni jambo la pili katika adabu za visimamo vya usiku. Ama jambo la mwisho kabisa miongoni mwa adabu za visimamo, kwa tumezungumzia kwamba mtu atakapojaaliwa kuamka katikati ya usiku ili aweze kutekeleza ibada hii, anaombwa rakaa mbili za mwisho atakazozianzisha ziwe ni rakaa hafifu laini, au ziwe rakaa ambazo zisiwi ndefu kabisa. Kwa hiyo rakaa mbili za mwanzo unazifupiza zisiwi ndefu, alafu baada ya hapo unaanza sasa kuswali, yani insha Allah kama itakuwa yani rakaa ya pili au baada ya zile rakaa mbili, rakaa utakazojaliwa kuswali, hata angalau kiswali Suratul Baqara nzima katika rakaa ya kwanza baada ya zile rakaa mbili, hamna ubaya. Kwa hiyo mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia idha qama min al-layli, Bibi Aisha anatuambia kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha qama min al-layli yusalli iftataha salatahu bi rak'atayn khafifatayn. Mtume alikuwa na ada ya kufanya hivyo kila mara akisimama katika usiku au kati ya usiku ili aweze kutekeleza ibada hii, alikuwa akizitanguliza na rakaa mbili nyepesi sana, au katika maana nyingine rakaa mbili zisizokuwa ndefu, na baada ya hapo anapoanza kuswali, baada ya hapo anaswali rakaa huku akisoma sura ndefu ndefu kama tulivyosoma katika siku zilizopita. Mtume alikuwa akisoma Bakara na anaunganisha hadi Ali Imran, mpaka ilifikia sahaba aliyekuwa akiswali naye katika msikiti wake. Sahaba huyu alichoka kiasi fulani, na kila mara mtume akimaliza sura sahaba anajifikiria kwamba mtume atarukuu, na kila mara akimaliza mtume sura alifikia mpaka kufikia sura An-Nisa, yule sahaba akiwa akitumaini kwamba mtume atarukuu, lakini hakuweza kurukuu, lakini akashindwa kutoka kwa sababu alihofia labda akitoka hali ya kuwa mtume sallallahu alayhi wasallama hajamaliza, huenda zikawa lawama kutoka mbinguni kumshukia yule mtu, akawa basi hivyo amejikazakaza hadi akawamaliza swala ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallama. Na hali hiyo ndugu zangu Waislamu, ya mtu kuswali rakaa mbili khafifataini, ni wakati nazungumzia ikiwa baada ya kuswali rakaa mbili hizo, rakaa zitakazofuatia na wewe ni imamu, basi pia kadhalika inabidi uchunguze hali na waliokuwa nyuma yako. Naam, ndiyo ni qiyamu laili, tusimame muda mrefu, turukuu muda mrefu, tusujudu muda mrefu, lakini ikiwa kwamba wewe ni imamu na unaswalisha watu ambao labda ni wazee, ni watu wazima, labda inaweza kuwa tabu upande wao, basi si vibaya kuweza kufupiza, pamoja na kuwa ni qiyamu laili. Sio sharti ya qiyamu laili, kwa sababu mara nyingi tunaona ya kwamba baadhi ya watu wanafahamu kwamba qiyamu laili mpaka mtu asome sura ndefu sana, watu hadi miguu ianze kuchoka. La, sio hivyo kadhalika. Yani qiyamu laili zinaweza kuwa ni rakaa mbili fupi kabisa laini, lakini dhali umezisimamisha kwa ajili ya Allah katikati ya usiku na huku ukitarajia malipo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, basi bila shaka hiyo inahesabiwa ya kwamba ni qiyamu laili na utalipwa kwayo. Kwa hiyo hilo au hayo matatu yalikuwa ni katika adabu za visimamo vya usiku. Jambo la kwanza, kunuia unapoenda kitandani. Tulisoma an yanwia inda naumihi qiyamul layl, kabla ya kulala unuie. Jambo la pili, uvute usingizi kabisa na uombe dua kwa wingi. Ama jambo la tatu, usali utakaposwali usali rakaa mbili khafifataini kabla ya kuanza rakaa zingine katika kisimamo chako au katika usiku wako huyo. Kwa hiyo siku leo insha Allah, ndugu zangu Waislamu, tutamalizia kabisa mada hii, na namuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuweze kukamilisha mlango huyu, kwa sababu hii itakuwa ndiyo wiki ya tatu tukizungumzia mada ya mlango wa qiyamul layl. Kumbukeni ndugu zangu Waislamu ya kwamba swala hizi ni katika zile swala tulizoanzisha nazo au tulizotanguliza mwanzo, as-salawatu at-tatawwu'iyya, ni swala za mtu kujitolea, sio sala zilizolazimishwa au sio sala mtu aliwajibishwa, bali ni swala za mtu kujitolea kwa sababu unazitaka rahma za Allah na unatafuta mapenzi ya Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliahidi ya kwamba yule ambaye atakayejikurubisha kwake Allah, yule ambaye atakayependelea kuwa karibu na Allah, basi ni kwake, ni majukumu kwake kuweza kuwa na swali sana swala hizi ambazo ni swala za kujitolea pasipo kuwa na ufinyo au presha yoyote. Kwa hiyo wewe unayafanya haya si kwa ajili ya lolote isipokuwa hiyo ni kwa ajili ya kuyapata mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema, mazala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba. Mwanadamu hatozidi kuwa anatekeleza swala hizo za kuwa anajitolea tolea kila wakati, ya kuwa anajitahidi kutekeleza swala hizo, Allah anatuambia isipokuwa bila shaka atafikia kiasi fulani, na kiasi hicho itakuwa ni kiasi cha mimi kumpa na kumuonesha mapenzi yangu, na kweli yeye atakuwa ni kipenzi kwangu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, unavyoona bila shaka unapokuwa unajipa moyo na unajitahidi kutekeleza swala hizo, hauna lingine isipokuwa kuyapata mapenzi yake Allah jalla fi'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao insha Allah. Ama miongoni pia mwa adabu za visimamo vya usiku nambari 4 tunasoma Mwalimu Sayyid Sabiq rahimahullah wa ahsan mathwahu, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema mwalimu wetu huyu, anasema an yuqidha ahlahu, ni katika majukumu ya yule anayesimama katika swala hizo za usiku ajitahidi pia kuamsha familia yake. Yani ni katika majukumu na ni katika kheri na ni katika wema na ni katika mlango wa kheri yule mtu atakaposimama katikati ya usiku ili atekeleze ibada hiyo tukufu ya kuweza kuswali qiyamul layli, kisimamo cha usiku. Sayyid Sabiq mwalimu wetu anatuambia na ni bora sana zaidi afanye nini? Aamshe familia yake. Bi maana kama mke wake atakuwa yupo, anaweza pia akajitahidi kumwamsha mke wake, na kama ataweza kadhalika kuamsha watoto zake, ambapo ni labda watu wazima au hata kama ni wadogo, ikiwa kwamba labda kuamkia asubuhi hamna masomo, itakuwa ni siku za likizo mfano, pia ni vizuri unapoamka kutekeleza ibada hii usiwi mchoyo watu Waislamu, yani usiwi mchoyo kutekeleza ibada hii peke yako mwenyewe, bali mwalimu anatuambia ni vizuri katika adabu za visimamo vya usiku utakapojaaliwa kuamka, kadhalika washtue au shtua familia yako, ili na wao kadhalika waweze kushirikiana na wewe katika ibada hii kubwa ambayo inaridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Mwalimu alipotambia adabu hii ya nne hakuizungumza kimdomo mdomo, bali alituletea ushahidi na dalili kutokana na hadithi ya Abu Huraira, neno ambalo mwalimu anazungumzia kwamba wewe Muislam, baba au katika familia atakayejaaliwa kuamka ni bora sana zaidi, na usiwi mchoyo katika kuzipata sababu, kadhalika familia yako yaamshe. Mwalimu alipotuambia hizi habari hakutuambia katika katika upande wake mwenyewe, bali alitupa habari hizi akiwa na dalili. Dalili yenyewe ndugu zangu Waislamu, pokea hadithi hii iliyopokelewa na superstar wetu ambaye ni sahaba mkubwa sana akiitwa Abu Huraira, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe juu lake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Abu Huraira, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, rahimallahu imra'an qama min al-layli fa salla wa ayqadha imra'atahu fa in abat nadaha fi wajhiha al-ma' ورحم الله امرأة قامت من الليل فصلت وأيقظت زوجها فإن أبى نضحت في وجهه الماء. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema, rahimallahu imra'an, Mwenyezi Mungu tayari ameshamrehemu mja wake wa kiume. Hadithi inasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ameshamrehemu mja wake wa kiume. Anafanya nini mja huyu? Huyu mja kama min al-laili, alijaaliwa kuweza kusimama katikati ya usiku ili aweze kuswali. Fasalla, kisha akaswali. Na aliposwali hakutoshelezwa tu na ibada yake na swala yake ya kisimamo hicho au katikati ya usiku, wa aiqadha imraatahu, bali alichokifanya alimwamsha pia mke wake.
Ina maana mtu ameamka akaswali katikati ya usiku, na baada ya kuswali alhamdulillah, alichokifanya akaenda akamwamsha pia mke wake. Mtu huyu, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuambia tayari mja huyu amesharehemewa na Allah tabaraka wa taala, au tayari yuko katika wale ambao wanateremshiwa rahmatin min Allah tabaraka wa taala. Kila mara popote pale alipo ana rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anaswali katikati ya usiku, alafu katika wakati hatosheleki tu na swala yake mwenyewe peke yake, bali anajipa ham au anajipa himma ya kumwamsha pia mke wake. Sikiliza hadithi ya Mtume nasemaje? Fa in abat, kwa bahati mbaya ikiwa mke wake atakataa kwa sababu ya usingizi, labda mtu huyu kwa sifa au kwa sababu aliyorehemewa anafanya nini? Nadaha fi wajhiha alma, anayachukua maji madogo anayadondosha dondosha kwenye uso wa mke wake. Anachukua maji anayadondosha. Hadithi inasomia nadahat ni kudondosha, sio kumwagia, kwa sababu ukizungumzia kumwagia inaweza kaleta vita au inaweza kaleta matatizo utakapomwamsha mtu kwa kumwagia maji, lakini unaombwa kumdondoshea maji katika uso wake mke wako atakapokuwa amezidiwa na usingizi. Na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunafanya istinbat, yani kama tunapata uchunguzi ndani ya kwamba usingizi unakuwa ni mzito na usingizi unakuwa ni mtamu, na ndio maana si vyepesi mtu kuweza kuamka. Hapa Mtume anatuambia fa in abat, ikiwa mke wake atakataa, na ili huyu mtu aweze kufanya bidii za kuamsha, anamdondoshea maji kwa sababu mke wake aweze kushtuka kidogo na kuweza kuamka. Na tulizungumzia hikma ya kudondoshea maji au hikma ya kumpaka mtu maji kwenye uso, ni kwa sababu wakati mwanadamu anakuwa amelala, wa hususan sana sana ikiwa kwamba anakuwa hakulala bila dua, yani mtu amelala bila kuomba dua yoyote, kwa hiyo anakuwa amelala hali ya kuwa katika usingizi wake anasapotiwa na sheitani. Yani usingizi wako hausapotiwi na rahma min Allah tabarak wa taala, bali unasapotiwa na sheitani, bimaana ya kwamba usingizi wako unakuwa ni mzito kiasi ambacho na sheitani anakuwa amefunga ndani yake fundo fulani fulani, ili usingizi uwe mzito na utamu uzidi kuwa zaidi katika usingizi wako. Hapa Mtume alayhi salatu wassalam anakwambia mwanadamu, utakapomwamsha mke wako akashindwa kuamka, basi chukua maji kama mme mdondoshee kwenye uso, ili uso uje kushtuka kidogo, na kwa sababu kama sheitani atakuwa amemzingira moja kwa moja, tunaelewa ya kwamba sheitani aliumbwa katika moto na hakuna kinachozima moto isipokuwa nini? Isipokuwa maji. Kwa hiyo yani tendo la kumwagia au kudondoshea maji, bidhati kudondoshea maji katika uso wa mke wako inakuwa ni moja miongoni mwa dalili ya kuweza kuvuta ule uzito wa sheitani, labda anakuwa amemfunga mke wako katika usingizi. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama haikuishia hapo, ndugu zangu Waislamu, bali kaendelea nasema wa rahimallahu mra'atan, na kadhalika amerehemewa tayari, ameshazipata rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanamama. Mwanamama tayari na yeye pia kadhalika amesharehemewa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Limadha ya Rasulullah, kwa nini ewe Mtume mwanamama huyo arehemewe? Anatuambia qamat min al-layl, mwanamama huyo ana tabia ya kuwa anasimama kisimamo cha usiku. Imetokea katika tabia zetu sisi Waislamu labda kule manyumbani ya kwamba visimamo ni kwa kina baba peke yao, sawa eh? Yaani kina baba ndio wafanyia visimamo. Hapana, Mtume anatuambia ni ibada ambayo yani ina ushirikiano baina ya mume na mke, au baina ya mwanamume na baina ya mwanamke. Kwa hiyo moja kwa moja na Mtume akatuambia kama alivyotuambia kwamba huyu mume amerehemewa, Mtume kadhalika anatuambia kadhalika, na kuna kina mama pia wana rehma za nani? Na rehma za Allah tabaraka wa taala. Wa kaifa dhalika ya Rasulullah? Mtume anatuambia kwa nini na kina mama hao wamezipata rahma za Allah? Ni kwa sababu moja, qamat min al-layl, mwana mama huyo alijitahidi kusimama katikati ya usiku. Yani imagine mwanamke anaamka kuswali katikati ya usiku. Anapoamka kuswali katikati ya usiku, mtu anakuambia fasallat, anaswali kwanza, wa aiqadhat zawjaha, anapokuwa yuko anaswali pia anajitahidi kumwamsha mume wake waswali naye. Hizo ni katika raha kubwa sana, na wala Na ninaapa kwa jina la Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu Waislamu, wapendanao waume na wake ambao wanajitahidi katika maisha yao, hata kama si kila usiku, lakini mme na mke wakijipa peni na wakajitahidi kuwa wanashimama kuzisali sala za usiku, na kuhakikishia dunia ianguke, sheitani hata pata nafasi ya kuingilia katikati na kuharibishia maisha. Iwe itakavyokuwa, watadumu na wataishi katika amani na katika raha, kwa sababu hiyo ibada hiyo katika hadithi tuliyoisoma inasababisha sheitani kuto kuleta maradhi ya nafsi. Maradhi ya nafsi ni maradhi gani ndugu zangu Waislamu? Ni maradhi mabaya ambayo yanaugusa moyo wa binadamu, fitna, chuki, wasiwasi, yani mambo ambayo ni machafu machafu. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inazungumzia, tulizungumzia hadithi hiyo katika wiki iliyopita. Wa matradatun li amradhi aljasad, na swala hiyo miongoni mwa faida ni kwamba inakuja kuondoa magonjwa inaitwa diseases, yani magonjwa ambayo yanapatikana katika moyo wa mwanadamu. Na miongoni mwa magonjwa ndugu zangu Waislamu ndio hayo ya mtu kuwa na chuki chuki, mtu kuwa na wivu wivu, mtu kuwa na mambo ambayo si ya kawaida. Mizali hayo magonjwa yanatolewa katika nafsi, wala mke wako mnasimama katikati ya usiku, sheitani bila shaka hana nafasi hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mme na mke mjitahidi kuwa mnasimama kuvisali visimamo hivyo, ili Allah subhanahu wa ta'ala akunyosheeni maisha barabara na muishi hali ya kuwa mpo katika hali ya usalama na amani insha Allah. Ee Mwenyezi Mungu tujalie sote tuwe hivi pamoja na wake zetu, na wale ambao hajaoa Mwenyezi Mungu utakapowajalia wake Mwenyezi Mungu wawe kadhalika hivyo hivyo. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia mwanamke anasimama katikati ya usiku anaswali, alafu baada ya kuswali anajitahidi kumwamsha mume wake. Na Mtume anatuambia mke atakapoona ya kwamba mume wake ameshindwa au amezidiwa kutokuamka, kadhalika mke huyu anayachukua maji anayadondosha dondosha katika uso wa mume wake. Allahu akbar, subhanallah. Mwenyezi Mungu atujalie ndugu zetu tuzidi kuwa na wake kama hawa. Na nakwambia ukweli ndugu yangu Muislamu, mke wako umpende kwa ajili ya ibada anazozifanya. Usimpende mke wako eti kwa sababu ya vitu ambavyo anavyokuletea nyumbani, lakini kabla ya yote umpende kwa ajili ya ibada. Utaona uzuri ambao haujauona. Jifikirie, masha Allah, mwanamke ambaye Mtume anatuambia anasimama katikati ya usiku alafu anajitahidi pia kumwamsha mume wake. Sasa mimi naamini kati yetu kuna wale ambao tumeoa, na labda kati yetu kuna wale ambao wameikana wake zao takriban miaka 30 na zaidi au hata chini ya hayo. Nataka kupiga mahesabu tu haraka haraka sasa hivi. Ni mara ngapi labda wewe kama mme ulishamwamsha mke wako mswali pamoja? Jiulize hilo swali, je, mimi tayari ile swali nifanye? Na hapa sizungumzii katika mwezi mtukufu Ramadhani. Sasa mwezi mtukufu Ramadhani kawaida kila mtu yuko macho. Twende msikitini twende, lakini nakusudia katika hali ya nje ya mwezi mtukufu Ramadhani. Bimaana wewe alhamdulillah, kwanza wewe jichunguze, kwa sababu mtu anakuambia unaanza kwanza wewe kwanza unaswali. Ukiswali wewe sasa unaamsha nini? Unamwamsha mke wako, au wewe unaswali unamwamsha mume wako. Hapa tunamuona Bwana Mtume anatuambia na mke anajitahidi kuswali, na anapokuwa na swali pia kadhalika anamwamsha mume wake ili waswali wote. Anapojitahidi kumwamsha mume wake, mume wake kashindwa, anamdondoshea maji, alafu baada ya hapo moja kwa moja na mume wake anaamka, kisha wanaswali. Na bila shaka ndugu zangu Waislamu, maswala yako hapa nataka niweke wazi ili watu wasijifikirie mengine au mabaya. Kama atakuwa amezidiwa au akashindwa mke wako kuamka pamoja na kuwa umemdondoshea maji, tafadhali sio ukazanie kwa nguvu. Kuna wengine anaanza kumkogota kitandani, anamtupa chini au anamkemea, sasa huyu mama usikii nitakuamsha mara ngapi? Tunaenda kiulaini, kiwepesi, kwa sababu swala hizi ni swala za nini? Ni swala za kujitolea. Kama utakuwa umejaaliwa, falillahi alhamdu. Ndio maana Sheikh akasema an yuqidha ahlahu, ni bora zaidi utakapojaaliwa kuswali pia umwamshe nani? Uamshe familia, na si vibaya. Na alhamdulillah, ndugu zangu Waislamu, siku moja nimetoka msikitini nikakutana na mzee mmoja Akanisimamisha akanambia, Brother Hussein, Allah kulipe kila la kheri, na kuomba katika dua zako usinisahau. Nikamwambia bila shaka mzee wangu, kila mara tunaombeana dua, na midhali umeniomba basi inshallah nitanuia na mimi katika dua zangu nitakumbuka kwamba mzee wangu fulani kaniomba dua, ya Rabbi basi mrahisishie anayopita yeye. Lakini mzee huyu akanambia, kwa kweli ndugu yangu, tangu Allah anijalie afya na tangu Allah anijalie mke, mimi najitahidi kuamka katikati ya usiku na naswali, na alhamdulillah na mke wangu namwamsha, na alhamdulillah watoto zangu miaka 12 13 nawaamsha, tunaswali pamoja. Lakini akanambia, shekhe wangu, nina tatizo limoja, nina mtoto wangu ambaye ndiye mkubwa kwa wote, lakini huyu ninajaribu njia zote nimeshindwa. Yani mpaka najiuliza, ya Rabbi, mtoto wangu ameshikwa na nini? Yani subhanallah, uone kama swala hiyo pia ni majaliwa kweli, si kweli? Kwa sababu wakati Mwenyezi Mungu anakujalia wewe kuamka katikati ya usiku, hiyo peke yake ni neema. Huenda haikuwa kwa ajili ya nguvu zako, labda haikuwa kwa ajili ya ujanja wako, lakini kwa sababu ya nia nzuri uliyokuwa nayo, kwa sababu umenuia vyema, kama tulivyosoma katika hadithi wiki iliyopita, umenuia kwamba Mwenyezi Mungu ninapanda kitandani, lakini mimi ndani kwa ndani katika moyo wangu nina nia kuamka niswali usiku, ya Rabbi nijalie hivyo. Na Mtume akatwambia mizani umenuia, lakini katikati ya usiku huyo ukawa umezidiwa na usingizi, ukalala hadi asubuhi kabla alfajiri. Mtume anatuambia basi utalipwa kama yule ambaye aliyesimama katikati ya usiku akaswali, na usingizi wako huyo umelala, tukasema itakuwa ni nini? Allah ataujalia usingizi huyo kama ni sadaka uliyoitoa. Idhan hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea wazi ya kwamba tunapokuwa tunafanya ibada hizi, pia kadhalika familia zetu tusiziache nyuma, ili iwe kama aina fulani ya zoezi. Nabiyullahi Isa alikuwa akitenda ibada hiyo na nani? Na mama yake mzazi, walikuwa wakiamshana. Na kuna mtu ambaye alikuwa ni katika watu wa kheri, yeye alikuwa na mke wake na mama yake. Alichokuwa akifanya mtu huyu, alikuwa akifanya katika watu wa kheri, watu wa zamani, mina salihin, alikuwa akiamka yeye katika, anamwambia mke wake, wanafanya dili. Dili yenyewe ni kwamba mke wangu, wewe saa 6 za usiku au saa 7 utaamka uswali dakika 30. Utakapomaliza uniamshe na mimi ili wewe urudi kitandani na mimi niswali. Na mimi nitaswali dakika 30. Na nikimaliza kuswali dakika 30 pia nitaingia kitandani nipumzike ili nimwamshe mamangu mzazi naye pia kadhalika aswali. Wakawa wanafanya kama aina ya rotation, wanapokezana ibada. Umeshaona hali? Huyu mtu anasema basi hali ikawa hivyo mpaka kuna siku mimi mke wangu akawa amefariki. Mke wangu alipofariki, basi majukumu yakawa ni baina ya mimi na mamangu mzazi. Kwa hiyo kwa sababu ule usiku walikuwa wakiugawa mara tatu, baada ya mke kufariki wakawa wanaugawa mara ngapi? Wanaugawa mara pili. Ina maana ni yeye na mamake mzazi. Yeye anaswali nusu ya usiku, alafu akimaliza anamwamsha mke mamake mzazi, na mamake mzazi anaswali. Lakini baada ya hapo Allah akaweka ya kwamba mama yake hakuishi muda mrefu na mamake pia akawa ameaga dunia. Baada ya mamake kuaga dunia, yule mtu akamlilia Allah, akamwambia, Mwenyezi Mungu, nilikuwa nikiwa napata nguvu zaidi kwa sababu mke wangu alikuwa kinaamsha, na nilikuwa nikipata nguvu sana zaidi kwa sababu nilikuwa nikiamka nikiswali pia kadhalika namwamsha mamangu mzazi, lakini wote tayari ndio wameondoka. Akamwambia Mwenyezi Mungu, basi ninakuomba ya Allah unijalie niwe ninasali takriban usiku mzima. Na kitu kimwomba Mwenyezi Mungu kwa moyo mkunjufu, Mwenyezi Mungu atakurahisishia. Jana katika swala ya Ijumaa kuna mtu ameuliza swala, anasema, Sheikh, mbona mimi swala ya alfajiri inanishinda, nitaiweza swala ya nani ya qiyamu layl? Nikamwambia ndugu yangu, qiyamu layl ni kabla ya swala alfajiri. Ikiwa kwamba utakuwa umesimama katikati ya usiku ukamlilia Mwenyezi Mungu, ukamwambia Mwenyezi Mungu, udhaifu wangu, ubovu wangu umesimamia hapa, basi Mwenyezi Mungu nijalie niweze kuwa nasimamisha swala zote katika wakati wake. Bila shaka Mwenyezi Mungu hatakukatalia. Tutakuja kuona hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi Mwenyezi Mungu hatakukatalia wakati tutakapokuwa tunamlilia Allah tabarak wa taala katika usiku wa manane. Allah tujalie katika hao insha Allah. Moja kwa moja ndugu zangu Waislamu, na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa ni ya kwanza hiyo. Miongoni mwa adabu za visimamo vya usiku ni mtu kuamsha familia yake. Sikiliza basi hadithi nyingine ambayo pia inapokelewa na Abu Huraira, ili tuichunguze hadithi inasemaje pia na yenyewe. Mtume anatuambia alayhi salatu wassalam, wa idha ayqadha ar-rajulu ahlahu min al-layl, na pindi mme anapomwamsha mke wake ili waweze kushirikiana kuswali katika sala za usiku, Panatokea nini? Hadithi inatuambia fasalla ya wakaswali, au salla rak'ataini jami'an, au wote wawili mume na mke wakaswali rakaa mbili. Panatokea nini? Au matokeo ya swala hizo au swala zao hizo mbili pamoja ni nini? Hadithi ya Mtume nataka usikie makini, anasemaje? Anatuambia Mtume, yani kutiba fi dhakirina wadhakirat, mume na mke katika vitabu vyao huko akhirani Allah anawaandikia kwamba ni katika watu wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika wingi, yani min ahli dhikri, katika watu wa dhikri mume na mke wanaandikwa. Yani nyinyi hata kama hamvuti nyiradi kwa wingi, lakini yani jambo au tendo la kuamshana katikati ya usiku, kwa sababu na sifa ya kumtaja Allah ni sifa kubwa sana. Yani ukiwa umeandikiwa minadhakirina Allah kathiran, ni katika wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, na hao sifa hiyo mwanadamu haipati kwa wepesi isipokuwa kwa kutoa muda wake na kujitahidi kabisa kumtaja Mungu kwa wingi. Lakini hapa tunaona effect peke yake ya nyinyi wawili kuamshana katikati ya usiku mkasali raka mbili, basi katika kitabu chenu ambacho ni kitabu kinaandikwa ndani thawabu na wema, kama alivyotuambia Allah, kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Allah subhanahu wa ta'ala anakupeni zawadi ya kwamba nyinyi mpo katika watu wanaitwa adh-dhakirina wadh-dhakirat, wenye kumtaja Allah kwa wingi katika wanaume na wenye kumtaja Allah kwa wingi katika wanawake. Mnakuwa tayari mmepewa hiyo zawadi ya Allah tabaraka wa taala. Moja kwa moja hadithi hizo ndugu zangu Waislamu zinathibitisha ya kwamba ibada hiyo isiyo ni ibada ya mtu mmoja peke yake. Na baada ya hapo mwalimu Sayyid Sabiq akawa kadhalika ametuelekeza katika pointi nambari 5 miongoni mwa adabu za kusimama katika swala hizo za usiku. Anasema an yatruka as-salata wa yarquda idha ghalabahu an-nu'as hatta yadhhaba anhu an-nawm. Miongoni mwa adabu ambayo ni nambari 5, miongoni mwa adabu ni vizuri kuto kuswali swala hiyo kama una usingizi mzito. Katika darasa la kwanza la mada hii, kama si darasa la pili, nadhani ilikuwa ni wiki jana, Sheikh wetu Sheikh Acheni Allah mlipe kila kheri aliuliza swali hili akasema, watu ni kutumika usiku vipi? Je, wanaweza na wao pia wakaswali hata kama wakulala wakaamka? Naam, bila shaka. Lakini tulikuwa tumegusia kwamba utakapokuwa wewe ni mzito au usingizi wako ni mzito, mwalimu hapa anatuambia si katika adabu na si katika vyema wewe kuswali hali ya kuwa una mchoko wa usingizi. Kumbe sasa unaomba kuswali hali ya kuwa upo katika siha, upo katika nini, katika nguvu zako za ukamilifu safi kabisa. Maneno haya mwalimu hayazungumzi kimdomo mdomo, bali anayathibitisha kutokana na hadithi ya nani? Ya Bibi Aisha radhiyallahu anha, radhi za Allah ziwe juu lake. Sikiliza hadithi ya Bibi Aisha inasema nini? Anatuambia Bibi Aisha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha qama ahadukum min al-layli, atakaposimama umoja wenu katikati ya usiku ili atekeleze swala hiyo, fastajama al-Qur'ana ala lisanihi, basi akapata uzito wa kusoma Qur'ani. Yani bimaana unaweza ukapata uzito wa kuisoma Qur'ani ukajikuta kuliko kusoma Qur'ani unaanza kusema maneno labda katika lugha ya Kiswahili, kwa sababu ulimi wako ndio unatamka, lakini ubongobongo hauna tena focus. Yani wewe haujui unachokitamka. Na hili jambo nilizungumzia na nikaliweka wazi, hadithi ya Mtume kabisa sahihi. Kuna wakati mme na mke, kama mme amelala au mke amelala, kuna wakati mtu anatamka maneno, alafu mke anauliza au mme anauliza, haya maneno mbona mume anatamka kitandani, ni maneno mbona hayana mnasaba, hayana connection. Inakuwa ni kwamba wewe umezidiwa na usingizi, hautambui kile ambacho ulimi uko unasema. Moja kwa moja hapa mtu anatuambia idha stajama, yani bimaana ulimi wako ukapata uzito wa kutamka suratul Fatiha kwa sababu ya usingizi. Na inatokea mara nyingi sana wakati mtu anakuwa na usingizi, ukimsikiliza kitu anasemaga, utasema ni kama mlevi. Hiyo ndio jamaa kwa mambo gani? Kwa sababu unakuwa umezidiwa na usingizi.
Idhan hapa moja kwa moja Bwana Mtume anatuambia utakapofikia hiyo statement ya kwamba wewe unapata uzito wa kuyatoa maneno katika Qur'ani, maneno katika ulimi wako au maneno katika mdomo wako au Qur'ani hiyo unashindwa kuisoma, Mtume alayhi salatu wasallam anatuambia falam yadri ma yaqul, mpaka ikafikia haujui unachokisema. Mtume anatuambia bali yafaji, basi aachane na sala hiyo, afanye nini? Lala, panda kitandani ulale, usije ukafanya maajabu duniani. Ya Rasulullah, je, mwanadamu anaweza kufanya maajabu duniani? Akamwambia ndio. Mtu anatuambia ndio. Hadithi inatuambiaje? Anas anasema dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja mtume aliingia msikitini, wa hablu mamdudun baina sarataini, na akakuta kamba imefungwa imeunganishwa baina ya nguzo mbili. Yani msikitini kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, alipoingia mtume akakuta msikitini, yani baina ya nguzo mbili, yani mfano nguzo iko katika upande wa kulia na nyingine nguzo ipo katika upande wa kushoto. Kama nafahamu nguzo zama zile za bwana mtume katika msikiti wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni miti ya tende, sawa eh? Kwa sababu miti ya tende ni migumu, kwa hiyo walikuwa wanaifanya kama ndio nguzo. Kwa hiyo akakuta kamba, yani fikiria kama mfano tuseme kamba yoyote, kamba ambayo ni ngumu. Mtume alayhi salatu wasallam akaona maajabu, akasema ma hadha, kamba hii ni kamba ya nini? Qalu li Zainab, wakasema ni kamba ya nani? Ya Zainab. Kamba ya Zainab tusalli, kamba hiyo Zainab anaiweka ili aswali. Sasa jifikiria mtu anaweka kamba hiyo ili aswali kivipi? Bimaana Zainabu radhi za Allah ziwe juu lake aliweka kamba hiyo, yeye akawa anaswali, bimaana anaswali lakini anashikamana na ile kamba ili asianguke. Yani ile kamba inamsaidia yeye kusimama yuko na swali, ni kama anashikamana na ile kamba ile akiswali. Yani wakati unafunga mikono ni kama ile kamba unaweka chini ya mikono yako, unakuwa unashikamana nayo, unaswali itakavyokuwa vyovyote huwezi kuanguka, kwa sababu ni kama imekusaidia kukubana kamba ile. Basi Mtume alayhi salatu wassalam aliposikia habari hizo akasema, idha wanaambia anatia kamba hiyo ili atakapozidiwa au akajua na uvivu, lakini aendelea na swali ili asianguki. Idha kasalat au fatarat amsakat bihi, yani maana anashikamana na ile kamba. Faqala, sikiliza bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposikia habari hizo alisema nini? Alisema hullu, yani akasema hiyo kamba ifungueni haraka sana. Mtu akatoa oda, kamba ile waitoe moja kwa moja. Kisha akasema Mtume, liyusalli ahadukum nashatahu, umoja wenu lazima aswali yuko katika hali nzuri. Yani umoja wenu lazima aswali, wewe usije kuswali hali yako uko taabani, yani hauna nguvu, ukasema yani mimi naona mimi nikilala hapa labda itanipita. Ndio kwambia lala lala, kisha mtu kuswali. Mtu akatwambia liyusalli ahadukum nashatahu fa idha kasala au fatara falyarqud, ukisikia umechoka au umezidiwa achana sana, hata kama itakuwa ni rakaa mbili zinatosha, pale kitandani ulale. Kisha katika hadithi ambayo hiyo hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akaonyesha ya kwamba mtu atakapozidiwa, miongoni mwa adabu ni bora afanye nini? Aachane na sala ya kisimamo kwa sababu amezidiwa, bali apande kitandani alale. Nadhani swali liko wazi ndugu zangu Waislamu. Haya, tunaingia katika pointi ya sita au miongoni mwa adabu za visimamo vya usiku. Pointi ya sita nasema an la yashqa ala nafsihi bal yaqumu min al-layl biqadari ma tattasi' lahu taqat. Usijipi nguvu sana, alafu kwa sababu unajua ni ibada ukasema hapana, mimi nitapambana mpaka mwisho tu, kwa sababu una ada ya kusali mfano rakaa 5 au rakaa 6 au rakaa 10. Kwa hiyo usiku ukasema mimi nidhani nimeshaweka commitment na nimeshajiangazia kuswali swala hizi za usiku rakaa 10, lazima rakaa zangu nizikamilishe. Na mara nyingi hali inatokea, umeshaona ni vizuri kweli, Allah anaona kilichokuwa moyoni, na mtu anasema na kama mimi sijasali 10 zangu sitoki hapa. Hapana, unaambiwa hapana, sio hivyo, lazima uache. Hata kama utakuwa umeshatia ahadi, lazima uache, kisha upumzike, kisha ulale. Hiyo tena ni katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tunaona ya kwanza, nambari 5, ni mtu ambaye yuko na swali lakini anazidiwa. Ama ya sita ni mtu ambaye anataka afikie target yake, maana afikie lengo lake. Kaswali rakaa 2 lakini anaona bado mpaka afikie zile rakaa zake 10. Hapa tunaambiwa achana na mahesabu na masuala ya idadi, Achana swala hiyo kwa sababu umezidiwa, wewe baki ingia kitandani ulale pumzike ili upate nguvu labda kuamka alfajiri. Mwalimu aliposema hivyo akasema hadithi ambayo pia inapokelewa na Bibi Aisha. Ushahidi ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khudhu min al-a'mali ma tutiqun. Nataka hadithi hii si katika kisimamo tu, nataka uitekeleze katika maisha yako yote ya kawaida. Mtume anatuambiaje? Khudhu min al-a'mali ma tutiqun, tendeni katika mema yale ambayo uwezo wenu unawaruhusu. Narudi hadithi tena, tendeni katika mazuri au tendeni katika mema yale ambayo nguvu zenu zinakuruhusuni au zinakupatieni uwezo. Kisha mtu akatwambia fawallahi la yamillu Allah. Mtume akaapa akatwambia Mwenyezi Mungu hachoki. Sawa eh? Yani wakati wewe unazidiwa, basi Mwenyezi Mungu anaona mzee wangu hii inatosha, sababu tayari Mwenyezi Mungu yuko na wewe, mizani uko sawa sawa kwenye line. Lakini ukianza kuchoka ni bora uache. Sawa? Kwa sababu gani? Kwa sababu tutakuja kuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ni bora usali rakaa mbili kila siku, lakini ziwe za kudumu, kuliko kujipa program ya kuswali rakaa 10 lakini ukafanya ukashindwa. Kisha moja kwa moja Mtume kadhalika akasema ni masikitiko kumuona mtu subhanallah alikuwa na ada ya kuswali visimamo vya usiku. Yaani mfano wakati sisi tuko Afrika, tuko kwa nyumbani, tuseme mfano tulikuwa na ada ya kuamka katikati za usiku na kuswali. Yaani hiyo miaka tulipokuwa huko Afrika. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia kufika katika hizi nchi. Mtu unafika hapa Canada alafu unaacha. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwambia nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwambia Abdullah. Abdullah alikuwa ni kijana mdogo sana, na ni Abdullah ibn Umar, yani mtoto wa Umar ibn Khattab. Akamwambia, ya Abdullah, la takun mithla hadha au fulani, usiwi kama fulani. Yani fulani kana yaqumu layl fataraka qiyam al-layl, alikuwa na ada ya kusimama visimamo vya usiku kisha akaacha. Inakuwa ni dalili ya kwamba imani yako imepunguka. Ndugu zangu Waislamu, tuko wote, kwa sababu asili ya dini, katika dini asili, wakati unapoanzana na ibada ni bora sana zaidi katika asili ya wewe kupanda kuto kushuka. Bimaana mizali wewe ulikuwa unaswali nyumbani visimamo vya usiku, alafu umefika Canada ukaacha, ni dalili ya kwamba imani yako imefanya nini? Imeteremka, kwa sababu haiwezekani kule. Subhanallah, kuna mtu amesema watu wanaswali shekhe kwa sababu ya krizi, watu wanaswali kwa sababu ya matatizo, hawaswali kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu akiwafungulia milango wanamsahau Mwenyezi Mungu. Kumbe swala hizo sio swala za uhakika, ni swala za feki. Ndio maana hapa tunakumbushana kwamba ibada yoyote unayoitenda uitende na nini? Na ikhlas, yani hauifanyi isipokuwa kutaka radhi za Allah tabaraka wa taala. Ndio maana wewe Muislamu utaonekana ya kwamba kweli ibada yako unayoifanya huko. Ndio maana Ramadhani inapoingia, mtu ukiporomoka baada ya Ramadhani, inaonekana Ramadhani ulikuwa unamchezea Mwenyezi Mungu, kwa sababu haiwezekani umeshafika juu kisha ushuke chini tena. Yani tunatuambia wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Asili ya waaminifu kila wanaposomewa aya za Allah imani yao kawaida lazima ifanye juu, lazima imani izidi. Lakini wakati mwanadamu, na ndio maana ni katika bala na ni katika mkosi mkubwa sana na katika mambo mabaya, mtu kutoka katika jambo lizuri ulikuwa unalifanya alafu unateremka katika jambo libaya sana. Mfano, mtu ambaye yuko na mke tayari ni ibada iko nayo, alafu ushakuwa na mke ndani, Allah ameshakustiri, unatoka nje kwenda kufanya uzinifu. Hapo unapanda unashuka, unashuka shekh. Ni balaa. Mtu alikuwa na ada ya kusoma Qur'ani hata angalau aya tano tano, alafu baada ya fatra au baada ya muda ile ibada anaiacha, alafu anaifunga Qur'ani kwa anasoma katika mwezi mtukufu Ramadhani peke yake. Masuala kama haya ndugu zangu katika dini haya, wal aslu an yazida al-iman, na asili imani ya mwanadamu izidi, na kama haitozidi basi ibaki pale pale. Na mbaya sana zaidi ni imani yako kushuka, ndugu zangu Waislamu. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abdullah, Yani ujitahidi, kwa sababu wewe ni kijana. Mizali katika ujana wako unaswali sana, mizali katika ujana wako unafanya ibada kwa wingi, mizali katika ujana wako unajitahidi, isifikii katika uzee wako kuliko ni kuzidisha kwa nini ukapunguza, ikawa ni balaa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anampenda kijana, bado kijana ibada yuko katika laini ya kwanza, yani ibada kwenda mbele, anataka radhi za Allah, na Allah anamchukia mtu aliyekuwa ni mzee lakini bado anazamilia katika maovu na mabaya. So hali ndugu zangu Waislamu, ndio maana hapa tunaambiwa ya kwamba ukishaanza ibada hii jitahidi sana, na Mtume ndio anakuambia usiifanye kuwa kali, angalau basi rakaa mbili. Mpaka katika hadithi nyingine Mtume anatuambia basi hata angalau rakaa moja. Kwa hiyo moja kwa moja ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja, na ili nikuoneshe, yani ni kama tunapeana mstari au siri. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inatuambia anayeswali alfajiri msikitini, ukiswali alfajiri msikitini ni kwamba Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu za mtu ambaye aliyesali nusu kisimamo. Kwa kusali nini? Kwa kusali alfajiri. Kina baba unaswali alfajiri msikitini. Ukiswali msikitini alfajiri na jamaa, Allah anakuandikia kama hata kama haukusali usiku, lakini malipo ya mtu kuamka na kwenda msikitini kuswali alfajiri jamaa, Allah anakuandikia kwamba umeswali nusu kisimamo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, na yule atakayejaaliwa kuswali salatul isha, swala ya isha msikitini jamaa na imamu, basi huyo ataandikiwa katika kitabu chake siku hiyo kana kwamba alisali kisimamo usiku mzima. Hayo ni mambo ambayo naweza nikasema ikiwa wewe ni katika watu wako busy, wako super busy, yani hauna muda, time zako ni mani kama tunavyosema Canada, na hauna wakati za usiku ha? Mimi kazi zangu za usiku, naanza baada ya isha namaliza kabla alfajiri, hicho kisimamo nitakitoa wapi jameni? Basi jitahidi angalau nini? Kuswali alfajiri msikitini na kuswali nini? Al-isha msikitini. Hivyo utakuwa wewe tayari umekava labda ile nafasi ya kutokuweza kusimama. Allah tujalie katika hao insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, na moja kwa moja tunaingia katika swali chapuchapu tu, nambari 3. Hizo ni adabu, zilikuwa ni adabu za visimamo vya usiku. Moja kwa moja mwalimu akawa anatuelekeza katika kipengele cha tatu, akasema ama kipengele cha tatu ni kuhusu nyakati za sala au nyakati za visimamo za usiku. Ni wakati gani ndiyo mtu anaweza akaanza kusimama na kuswali swala hiyo? Nyakati za visimamo, ndugu zangu Waislamu, zimegawanyika sehemu tatu. Kuna nyakati za mwanzo na kuna nyakati za katikati na kuna nyakati za mwisho mwisho. Kwa hiyo nyakati za kwanza kabisa ni zile nyakati ambazo utakapojaliwa, na wengi walisema ni moja kwa moja baada ya swala ya al-Isha. Yani tunaelewa ya kwamba ndugu zangu Waislamu, baada ya swala ya al-Isha sala zote utakazozisali, tuseme mfano baada ya ile as-sunna al-ba'diyya, swala yoyote kabla ya witri utakayoiswali baada ya al-Isha na kabla ya kwenda usingizini au kitandani, swala hiyo ni kama inahesabiwa ni nini? Ni qiyamul layl, yani katika visimamo vya usiku. Hiyo ni kabla hujalala, sawa. Lakini sasa wanaviona wakasema ya kwamba ni bora sana zaidi mtu aswali nyakati ya mwisho, kwa sababu tunaelewa ya kwamba kila kitu kina ubora wake. Pamoja na kwa qiyamul layli, wanaviona wanasema kwamba ina nyakati tatu, za mwanzo na za kati na za mwisho, lakini wanachoona wakapasisha kwamba nyakati bora sana zaidi ni ile nyakati ya mwisho, kwa sababu Allah ametuambia yani kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, watu walikuwa watu wema na watu wa kheri, asili yao walikuwa wakilala masaa madogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa Alafu kabla ya alfajiri kwa masaa mawili au saa moja na nusu, zile nyakati za daku kama nyumbani tunajua, walikuwa wakivuta nyiradi wakisema astaghfirullah. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Na ashari ni ile mida ambapo usingizi unakuwa ni mtamu, hali ya hewa inakuwa ni nzuri, alafu ndio wakati unapopatikana watu wanakuwa wamelala sana masaa mawili au saa moja na nusu kabla ya alfajiri ajaingia. Hapa ndipo wanavyona kusema huyu ndio wakati bora sana zaidi uliopendwa na Allah, na Allah kauzungumzia katika Qur'ani, na ndio maana mimi na wewe tunaombwa katika hizi nyakati. Lakini hamna ubaya kama utapendekeza kuswali mwanzoni au kaswali katikati, na ukiswali mwisho ni bora sana zaidi. Ndugu zangu Waislamu, hayo ni katika mambo ambayo tunazungumzia. Nyakati ni hizo tatu, lakini mwalimu akatuambia kwamba ama la nne, afdalu awqatiha, wakati bora sana zaidi kama nilivyogusia ni wakati wa thuluthi ya mwisho. Nataka kuandika neno thuluthi ya mwisho, kwa sababu usiku mzima una divide mara tatu. Kuna usiku wa mwanzo ndio ule wakati, yani awal wakati wa mwanzo, na kuna wakati wa pili, maana thuluthi ya pili, alafu kuna ile third, yani wakati thuluthi ya tatu. Na wakati wa tatu ndio wanavyuoni walipasisha. Tumesoma aya kwa nini? Na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikasema, sikiliza, Mtume anatuambia yanzilu rabbuna azza wa jalla kulla lailatin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utukufu wake na uzito wake na ukarimu wake na ujabaruti wake anateremka kwenye mbingu ya saba kila siku ya usiku. Kila siku ya usiku Allah anafanya nini? Anashuka kwenye mbingu ya saba, yani mbingu ya dunia. Hadithi inasemaje? Yanzilu rabbuna azza wa jalla kulla laylatin ila samai dunya hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir, wakati panapobaki thuluthi ya mwisho, yani ile kale tatu ile, sawa, ndipo Mwenyezi Mungu anashuka. Mwenyezi Mungu anaposhuka anasema mambo matatu. Swali la kwanza, Mwenyezi Mungu anasema, anauliza swali, man yad'uni fastajibu lahu, nani ataniomba nimkubalie maombi yake? Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, haya, huyu ndio muda wa kumlilia Mwenyezi Mungu kama kweli una matatizo. Kama una matatizo yoyote yanakusumbua katika maisha yako, amka katikati ya usiku, na ndio maana ni nyakati ambapo dua zinapokelewa moja kwa moja. Allah anatuambia man yad'uni fastajibu lahu, nani atakayeniomba nimkubalie maombi yake? Man yasaluni fa'utiya, nani atakayeniomba nimpe anachokitaka? Ama swali la mwisho Allah anatuambia man yastaghfiruni fa'aghfiru lahu, nani atakaye nitaka msamaha ili nimsamehe. Mambo matatu ndugu zangu Waislamu, Allah anauliza. Lakini masikitiko ni kwamba nyakati hizo kila mtu yuko busy na kukoroma, au kila mtu yuko busy na mambo yangine. Kwa hiyo hapa moja kwa moja ni kwamba wanavyuoni wakapatishia wakatwambia huyo ndio wakati mzuri wa mtu inabidi amuombe Allah tabaraka wa taala wakati atakapokuwa katika nyakati hizo. Na katika nyakati bora, hilo ni la kwanza. Ama la pili ni katika masuala kutuambia, yani aqrabu hadithi ya Bwana Mtume anatuambia, yani aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbi fi jawfi al-layl al-akhir, wakati pekee ambapo wanadamu anapokuwa karibu na Allah ni katika ile thuluthi ya mwisho, yani ile kale ya mwisho kabisa, ambapo kabla alfajiri masaa mawili au saa moja na nusu, Mtume anatuambia huo ndio wakati mwanadamu anapokuwa karibu sana na Allah, kwa sababu Allah anaita na wewe pale kunamlilia, na wewe pale kunamuomba, na wewe pale unamtishia, unamuonyesha matatizo yako, na wewe pale moyo wako uko peke yako, na wala hakuna mtu wala hakuna sauti, uko connected na Allah tabarak wa taala. Basi hapa ndipo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia aqrabu ma yakunu al-abdu min ar-rabbi fi jawfi al-layl al-akhir fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allah fi tilka as-sa'a faqul, ikiwa utapendelea kuwa katika wale ambao walio hata angalau mtaja Mwenyezi Mungu angalau kwa saa moja, basi fanya. Yani tunakwambia ikiwa utaweza kuwa katika wale ambao wamejaaliwa kumtaja Allah katika masaa haya, kwa sababu ni watu wadogo, ni watu wadogo sana, yani ni watu wadogo ambao watakuwa wapo katika hiyo mida. Na kuna katika dua unasema Mwenyezi Mungu, labda mwaika atie yangu, au katika hii maeneo naikaa, au unaweza kusema Mwenyezi Mungu, labda katika hii gatino naikaa ndani, Au katika mji kangu ka Ottawa hapa au ka downtown, ya Rabbi, labda mimi ndio mja wako pekee niko nakulilia Mwenyezi Mungu, basi ya Rabbi nikubalie dua yangu. Subhanallah. Sasa mtu yani wewe fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allah, ikiwa utajaliwa kuwa miongoni, na inaweza kuwa ni wewe peke yako, lakini uwe miongoni katika wale ambao wanamkumbuka Mwenyezi Mungu, wanamtaja Mwenyezi Mungu, wanamlilia Mwenyezi Mungu katika ule muda na katika ile sehemu na katika ile saa. Allah tujalie katika inshallah. Basi na baada ya hapo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akatwambia subhanallah, yani kama tunavyozungumzia pia ndugu zanguni, wakati wa mwisho ndio wakati bora. Kwa hiyo moja kwa moja hapa nitakuwa kwa kweli nimemaliza mada ya qiyamul laili kwa njia au nyingine, na kitu ambacho nimependelea kuwakumbusha Waislamu ni kwamba tujitahidi, yani hata kama tukishindwa kila usiku, yani katika kila siku katika huyo usiku, basi angalau tujitahidi hata mara moja katika wiki. Na kama utashindwa hata angalau mara moja katika wiki, basi jitahidi basi hata angalau katika nini, mara moja katika nini, katika mwezi. Na kama utashindwa hata angalau mara moja katika mwezi, basi jitahidi sana basi hata angalau mara moja katika nini, katika mwaka. Na nani qiyamu layli au kisimamo cha usiku bora alichokuwa nabii akifanya ilikuwa Nabii Daud. Nabii Daud kama mtume alimsifia, alikuwa anafunga bora, alikuwa anakula leo anafunga kesho. Na kadhalika alikuwa na ada ya kufunga leo, ya kuswali kisimamo leo, kesho anapumzika. Kwa sababu hadithi ambayo tunaijua ni kwamba yani kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, alikuwa na ada ya kufunga siku moja na anakula siku kufuatia na hali kadhalika. Lakini hadithi inaendelea anasema haikuwa tu hiyo tu peke yake masuala ya kufunga, hata kusimama kisimamo pia kadhalika. Nabii Daud alikuwa anasimama kisimamo leo, kesho analala, kesho kutwa kadhalika anasimama, na ikawa ni kama sorti ya nini, ya kupokezana. Kwa hiyo naomba Allah tabaraka wa taala atukubalie yani ibada zetu na atupe nguvu na moyo wa kuwa tunatekeleza ibada hizi insha Allah. Na kwa kumalizia tu, yani mtu aliuliza swali akasema, sasa Sheikh, mimi nafahamu na najua dhuhuri ikinipita nafanya na idiriki nalipa, kweli si kweli? Alasiri ikinipita nalipa, hata kama itakuwa imetoka katika wakati wake. Siwezi nikasema dhuhuri imeshanipita tayari, najua katika wakati wa alasiri, Mwenyezi Mungu atanisamehe tu. Sasa swali linakuja, mtu anauliza anasema, sasa kiamu laili kimenipita, naweza nikakisali mchana? Inadhani mtu akifikia hiyo niveau au akifikia hiyo hali, labda unakuwa umechukia sana kuona kisomo chako kimekupita. Na wallahi Mwenyezi Mungu anaona. Shekhe, unaweza ukalipa kiamu laili mchana. Unaweza. Lakini sasa Allah atajua nia yako tu, kama wewe ni mchezo unafanya ama ni zako. Mwenyezi Mungu anaona kilichoko moyoni. Kama kweli hiyo siku Nabii Yahya kisimamo kilimpita, alisikitika sana mpaka akagundua kwamba zilikuwa ni mbinu za shetani. Zilikuwa ni mbinu za shetani. Na akaapa, kwa sababu ilionekana ya kwamba kitu kilichosababisha usiku asisimame usiku ilikuwa ni vyakula alikula, vilikuwa ni vitamu sana, soma ikajaa. Na Sheikh, usiku unakula vyakula vingi. Miongoni mwa kula vyakula unajaza mpaka isoma inajaa. Utasimama vipi usiku Sheikh? Haiwezekani isoma imejaa tumbo na lea ndi, alafu tusimame usiku swali. Mustahil, shibu mustahil. Au mfano wewe yani umechoka vya hatari sana mchana yani, alafu unabakia tu macho na mimi sitalala mpaka nikomoe rakaa. Haiwezekani. Idhan hapa tunaona ya kwamba jitahidi sana kwanza kuomba dua, unalala na utu katika package hizi za mtu kufanikisha kuswali kisomo cha usiku. Alafu mchana mchana ukipata nafasi lala hata saa moja mbili, kailula zile zinaitwa. Watu ni kujaliwa hapa Canada au Marekani, Ulaya Europa nini, sababu kidogo mtu kusema umsikie mtu au ukisikia kwanza habari tu mtu analala saa 8. Huyu jamaa yuko Canada au yuko Afrika? Unalala saa 8. Eti kailula siesta ile inaitwa yani. Watu na kucheka shi. Mwenyewe kwa Canada. Afrika labda baada ya riziki nini, mzee anaingia ndani, anapika usingizi wake mpaka kabla salati alasiri yani. Anaamka kwa fresh.
Lakini sasa Canada labda Umarekani, Ulaya nini ni vigumu. Lakini pamoja na hayo ukipata nafasi katika zile weekend Sheikh fanya katika weekend. Subhanallah. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni package za haraka haraka tu, lakini Allah tuwezeshe. Ndugu zangu Muislamu, ala mimi ndugu yako natoa lile ambalo ninalisoma katika moyo wangu nakumbusha, jitahidi Ramadhani sikukuti tena haujasali kusimama hata angalau rakaa mbili, jitahidi lillahi subhanahu wa ta'ala. Basi kwa hali niliyotamka, naomba Allah subhanahu wa ta'ala ayathibitishe katika nafsi zetu na athibitishe katika nyoyo zetu na atujalie katika wale wenye kusikia na wanatenda bora na wanatenda yale ambayo wameyasikia insha Allah. Na lile ambalo nimelisema hali ya kuwa nimepitiwa, naomba Allah nisamehe na atujalie sisi katika wale ambao wanajitahidi kupata yale ambayo wanayasikia kuyatekeleza haraka iwezekanavyo. Allahumma salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, Sheikh Umar, naona nimekomea hapo kwa siku ya leo insha Allah. Nikiomba Allah insha Allah atujalie daima kuweza kuelekezana na kukumbushana katika haya ambayo labda wengi wetu tunayajua, lakini ni katika mimbabi wa dhikri fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin, katika ule mlango tutakumbushana ili huenda tukazindukana katika tendo ambayo tunayasikia kwa ajili ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo nafasi ipo insha Allah katika wale ambao wana masuala yao, insha Allah tuko tayari kuweza kuelezana na kuelekezana. Kwa hiyo nafasi ni kwako Sheikh Umar, jazakumullah khair.
Naam, wayakum jaza. Basi shukran, nashukuru sana Shekhe kwa darasa hili muhimu kwa kweli. Sala hii ya usiku ni sala muhimu sana kwa kweli kwa Muislamu. Muislamu yoyote kabisa kuitekeleza itakuwa amefanya jambo la kheri kabisa katika maisha yake. Basi ndugu zangu Waislamu, kama ulivyomsikia Shekhe ni kwamba hivi sasa ndio muda wa maswala na majibu. Kwa hiyo unakaribishwa kuuliza swali lako. Unaweza kubonyeza star mara mbili kwenye simu yako ili line ya simu itoke kwenye mute na upate kusikika vyema unapouliza swali inshallah. Basi karibu, au pia unaweza kutuma ujumbe mfupi kwenye namba zangu ambazo mnazizoea 202 262 5134. Inshallah tukipata ujumbe huo au swali kupitia text tutalisoma kwa Sheikh na pata kulijibu. Kwa hiyo karibuni, karibuni ndugu zangu Waislamu. Na karibuni. Kuna swali ambalo limekuja pa Sheikh, anasema ndugu yetu kwanza anatolea salamu, anashukuru sana kwa darasa hili muhimu. Anasema Sheikh katufahamisha kuhusikana na swala ya qiyamu layli au sala za usiku. Nilikuwa napendelea Sheikh kama alitaja hapo kabla, basi ningeomba arejelee ni muda gani ambao kwamba sala hii ya usiku, kisimamo cha usiku husaliwa, muda gani ambao kwamba sala ya qiyamu laili husaliwa inshallah.
Naam.
Naam, karibu.
Jazakumullah khair. Naam, ndugu zangu Waislamu, ndugu yetu Allah amlipe kila kheri, anapendelea kujua ni muda gani au ni saa ngapi katika lugha nyumbani tuseme mtu anaweza akasimama ili aweze kusali kisimamo cha usiku. Naweza nikasema ya kwamba nikimjibu ndugu yetu, nikisema niseme mida nitakuwa labda naenda kinyume kidogo na mazingira ambayo yanaweza kuwa yapo sehemu tofauti, kwa sababu wasikilizaji ni wengi. Tuchukulie mfano nyumbani kama Afrika, mida iko fix, yani mida ya swala huwa haibadilishwi, yani mida ni ile ile. Yani alfajiri tuko wadogo tulikuwa tumeiswali ni saa 11, yani saa 11, saa 12:30 jua linachomoza. Dhuhuri iko pale pale, alasiri mida yake iko pale pale inajulikana, almaghribi iko pale pale saa 12, sababu tuko wadogo ndio jua linazama nyumbani. Ukiingia kwenye al-isha saa 1:30, saa 1 watu wanaswali al-isha wanaenda kulala.
Ama ukija katika hizi nchi ya mazingira ambayo tunaishi ndani kama Marekani, Canada, nini, labda Nairobi, Ulaya huko, ni kwamba mida iko tofauti kidogo. Mara utasikia kuna saa imeakhirishwa, mara utasikia kuna saa imekadimishwa. Kwa hiyo nyakati zinaenda tofauti na mida ya swala zinabadilika kutokana na hali ya hewa ya mazingira ambayo yako. Kumbe ndugu yangu, iwe itakavyokuwa, tunapozungumzia qiyamul layl, kulia mfano mwepesi tu swala ya alfajiri. Kama sehemu ambapo unaswalia ndugu yangu, alfajiri mfano ni saa 10. Ina maana wewe unaombwa kuswali qiyamul layl kama tutachukulia ule muda bora, yani afdalul awqat li qiyamil layl, muda bora wa kusimama, kwa sababu tumesema kwamba muda bora ni ule muda wa mwisho, hapana wa kwanza au wa katikati au wa mwisho. Na ili ujue muda bora, kama mfano muda wako wa swala ya alfajiri itakuwa ni saa 10, hapa jipe masaa mawili kabla ya nini? Kabla ya alfajiri. Bimaana mimi kama alfajiri ni saa 10, inanibidi niamke saa 8. Kwa hiyo niko na saa 8 na niko na saa 9 nina swali. Kama nitakuwa nina nguvu hizo na nitakuwa nimejaliwa. Lakini kama sintokuwa na nguvu, najipa kiasi hata angalau cha saa 1. Na kama sintoweza hata basi angalau kabla ya alfajiri, muda ule ule ndugu yangu tulikuwa tunatumia kula daku katika mwezi mtukufu Ramadhani. Ule muda unaitwa ni nini? Daku katika lugha ya inaitwa ni suhur. Na Mwenyezi Mungu alitaja hilo neno katika Qur'an akasema kanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Yani Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba walikuwa wanalala muda mfupi. Bimaana kama wewe unaombwa kulala masaa 6, tukizungumzia masaa machache ni masaa mangapi? Au masaa madogo ya kulala, kama Mwenyezi Mungu amezungumzia kanu qalilan min al-layli, walikuwa ni wachache wenye kulala, walikuwa ni wachache wenye kulala katika usiku. Bimaana kama walikuwa ni wachache wenye kulala, sawa, kwa sababu ina maana wengi wao walikuwa wanalala muda mrefu. Ina maana wewe ndugu yangu unajipa mfano zaidi ya saa 2, kwa sababu kama utaweza na kama muda wako utakuwa ni muda mrefu. Lakini ili turahisishe na ili wewe ndugu yangu Muislamu usihangaike, chukulia mifano iliyokuwa mepesi sana. Baada ya kuswali salatu ya Isha, kwa sababu tumezungumzia kwamba salatu qiyamu layli ni baada ya salatu al-Isha, huyo ni muda wa kwanza. Baina ya salatu al-Isha na baina ya salatu al-Fajr kama kuna masaa 6 au masaa 8. Kwa hiyo baada ya Isha moja kwa moja piga masaa 2 au masaa 3 au masaa 2, nakusudia masaa 2. Ina maana masaa 2 baada ya Isha ndio awal wakati wa mwanzo, na masaa 2 na masaa 4 baada ya swala ya Isha ndio nyakati za kati, na masaa 6 baada ya Isha unakuwa umebakiza masaa 2 mwishoni, ndio inakuwa wakati wa mwisho, ule wakati bora. Au katika maana nyingine, ndugu yangu Muislamu, ili nisikuchanganye katika masuala ya masaa, chukulia masaa 2 au masaa 1.5 kabla ya wakati wa alfajiri au kabla alfajiri ya ukweli haijaingia. Maana tulizungumza katika siku zilizopita wakati wa alfajiri, alfajiri nyakati mbili, kuna alfajiri ya uongo na kuna alfajiri ya ukweli. Kwa hiyo alfajiri ya uongo inaingia katika ule mlango ule ule wa zile zile nyakati za nini, za qiyamul layl. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, unapokuwa kuna swali usiku ukimsikia kuku au ule jogoo anawika, basi hizo ni nyakati za jua kukubaliwa. Basi Mtume akatwambia na jogoo huyo awiki isipokuwa anakuwa amemuona malaika. Akasema basi huo wakati mbingu zimefunguliwa na Allah yuko karibu katika mbingu ya saba au mbingu ya dunia, omba dua zako. Moja kwa moja ndugu yangu Muislamu, kama utakamatana na mida bora na nyakati bora ambapo Allah anashuka katika mbingu ya dunia, ni nyakati ambapo zinahesabiwa kwa mahesabu ya kwamba yalikuwa ni masaa mawili, yalikuwa ni masaa mawili kabla ya wakati wa swala ya alfajiri. Na wanavyuoni walipiga mahesabu kwa mujibu wa sura ambayo ni sura Al-Muzammil, alipotuambia Allah tabaraka wa taala akasema, ya ayyuhal muzammil qumi al-layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil al-Qur'ana tartila. Yani maana ni kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qumi al-layla illa qalila, yani simama usiku isipokuwa muda mchache sana. Basi aya inasema Laila, yani simama usiku. Asema mtume usiku afanye nini? Tangaze dini? Hapana, mtume hawezi kutangaza dini usiku kwa sababu usiku tumelala. Ina maana aya hii wakati Mwenyezi Mungu anamwambia qumi laila ya ayuhal muzammil, enyi ewe mwenye kujifunika. Muzammil hapa kusudiwa mwenye kujifunika shuka. Ila ya ayuhal muzammil qumi laila illa qalila nisfahu, yani usimama usiku isipokuwa muda mchache. Nisfahu yani nusu ya usiku. Sheikh, ukipiga hesabu nusu ya usiku, yani ukisimama usiku nusu ya usiku, ina maana nusu nyingine ufanye ndio unalala, bimaana usiku wako unaugawa mara pili. Idhan qumi laila illa qalila nisfahu, yani nusu ya usiku, au inqus minhu qalila, au mwa hiyo nusu punguza ndani kidogo yake. Na ukipata muda kama utakuwa umemaliza kusimama kuswali, kumbe fanya nini? Warattilil qur'ana tartila, basi muda kubaki soma Qur'ani au kuwa katika wale Mwenyezi Mungu anatuambia kanu qalila min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Na wakati wa dakudaku au kabla salati al-fajr jaingia, ndio wakati wa daku walikuwa na ada ya kuvuta uradi huku wakisema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Kwa hiyo ndugu yangu, na natarajia kwamba sikuchanganya, kwa sababu ni masuala nilitaka niweke wazi, na wanavyuoni wakasema ya kwamba mida ya Maka tukipiga mahesabu vipi mtume alikuwa akiswali, kwa sababu tunapiga mahesabu kama ilivyoambia mtume, simama usiku wote isipokuwa kidogo, au ukishindwa kabisa usimame nusu ya usiku, na ukiweza zidisha, na kama utakuwa na muda soma Qur'an. Ukipiga mahesabu Saudia alfajiri ni saa ngapi, al-Isha inaisha saa ngapi, na alfajiri inaisha saa ngapi, utakuta mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaswali si chini ya masaa 4 katika usiku wake. Si chini ya masaa ngapi? Masaa 4. Ukipiga mahesabu leo, piga hesabu Saudia al-Isha inaisha saa ngapi, alafu na alfajiri saa ngapi, alafu hii mida uikombine au iweke pamoja, alafu piga mahesabu kama mtume alikuwa akitekeleza jinsi Allah anamwambia qumil laila illa qalila nisfahu, nusu yake, au inqus minhu qalila, au punguza, yani maana nusu, yani chini ya nusu, au zid alayhi, au zidisha kama utakuwa na nguvu, yani au zid alayhi warattil alqur'ana tartila. Utakuta mtume akipiga mahesabu ya kuswali kisimamo cha usiku, na akipiga hesabu ya kuvuta hizo nyiradi za istighfar, na akipiga mahesabu ya kuisoma Qur'ani, ni kwamba mtume alikuwa anazidisha mida au mida yake kusimama inazidia mida yake ya kufanya nini? Ya kulala. Na ni wakati gani mtu anarekipere au anarudisha hiyo mida? Ni kwa sababu mchana mtume akatwambia pia tulale mchana, vile nimesema kailula siesta ile, ili iwe kuja kama backup, ije kukusaidia kuweza kukamilisha ile mida ambayo haukuweza kulala ya kutosha usiku, kwa sababu umesimama katikati ya usiku na kuweza kumlilia Mola wako tabaraka wa taala. Na hofu ya kwamba ndugu yetu atakuwa ameelewa insha Allah, na chochote kile Mwenyezi Mungu atakujalia ndugu yangu baada ya salati al-Isha, basi kuwa na nia ya kwamba ndio kisimamo, hata kama ukienda kulala na ukasimama kisimamo cha usiku itakuwa ni kheri. Lakini nataka nizidie jambo moja, si katika kheri na si katika imani na si katika mambo mazuri mtu kusimama qiyamu laili ukaswali qiyamu laili alafu alfajiri ukaiswali jua limechomoza. Sijui mnasemaje hapo ndugu zangu Waislamu? Kweli qiyamu laili yako itakuwa na faida hapo? Sasa mtume alionyeshwa mtu akaambiwa, ya Rasulullah, unamuona huyu mtu? Akasema ndiyo, amelala mpaka jua likachomoza. Mtume akamwambia watu, basi kama amelala mpaka jua likachomoza, basi mtu huyo amekojolewa katika sikio lake na sheitani. Yaani mtu kama amekojolewa na sheitani, ina maana wewe siku yako hiyo ni ya mkosi, sio mkosi. Siku yako ni ya balaa. Ina maana wewe unaposwali jua limechomoza hauna taibu. Mpaka Imam Malik akwambia, yani usishindwi kuwa kama kuku. Wewe ni binadamu, kuku anaamka kabla yako. Usishindwi kama kuwa kuku jogoo. Wewe ni binadamu, wala kad karramna bani adam, tumewakirimu wanadamu. Sasa wewe hapa jogoo anawika kabla alfajiri, eti na wewe na blanketi zako na shuka zako bado unapambana kitandani, unangoroma ngoroma. Ni balaa, si balaa? Ni balaa. Lazima ujitahidi kuamka kuswali. Achana masuala ya kiamu leo kama atakushinda ndio, lakini alfajiri piga ua. Iwe itakavyokuwa alfajiri on time lazima uitekeleze. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, yani ni mida iliyowekwa kabisa sawa sawa. Nimezungumzia siku zilizopita Mpaka kijana aliulizwa, Sheikh aliambiwa bwana, nimekuita nikukosa, yuko zake huko nyumbani Afrika. Akamwambia yule mtu, unajua tena wakati wa sala tunapiga piga maukuta, Allah alituambia nikusudia ina salata kanat ala mu'minina kitaban maukuta, ni wakati uliowekewa. Kijana anasema eti tunapiga piga maukuta, yani maana nakusudia kwamba nilikuwa ninaswali swala katika nini, katika wakati wake. Unaona? Kwa hiyo Allah tujalie inshallah katika ndugu yangu, I hope amesababisha, Allah mlipe kila khairi, nimesikia ingine faida na nataraji ziada hii inshallah iwe ni ziada ya khairi na kwa faida sote sote kwa ujumla inshallah. Jazakumullah khair.
Naam Sheikh, baraka.
Assalamu alaikum.
Karibu karibu mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana mama.
Tunawashukuru mashehe, mashallah, Mungu awajalie kila la kheri.
Sote mama.
Amzidi kutuelimisha na kutukumbusha na kutujulisha inshallah.
Allahumma amin.
Sasa nimesikia unaanza kufundisha, kuna dua ambayo unaisoma katika swala ya kisimamo, lakini sasa kuna mmoja hizo dua hatuzifahamu, na sisi tunahamu, sijui mtatujulisha vipi, mtatusomesha vipi tuzifahamu.
Allahumma amin. Naam. Naam, naam.
Sisi tunahitaji tuzipate 100 kwa 100 katika swala zetu inshallah.
Kweli. Ya Rabbi, ya Rabbi. Inshallah.
Tunajitahidi, lakini hizo dua sijui mtatufundisha vipi jamani, inshallah.
Sawa sawa. Nashukuru sana mama.
Lingine swali langu,
Naam.
swali la pili, wakati unaposoma, unaposwali, baada ya kuswali unasema majina ya Allah, unasema Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam, Al-Mu'min, Muhaimin.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Hausemi al katika majina yote.
Mhm.
Al-Mu'min, Muhaimin, Razaqu, Fatahu,
Mhm.
Alafu hausemi al.
Mhm.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa. Ina maana al unaitoa, unasema mfano Karim, al-Karim unasema Karim.
Juu unakuwa unazisoma kwa haraka au unasoma juu uzisome, ujaribu kama usome nyingi au usome zote.
Naam.
Kuna kosa juu haukutia hiyo al au ya Rahim ya sijui nitakupigia nisikie inshallah.
Mashaallah. Jazakumullah khairan. Allah kupe kila khair. Nashukuru sana, swali zuri. Naam, ndugu zangu Waislamu, mama anauliza swali zuri, anasema la kwanza ni ombi au anataraji insha Allah, na ili bila shaka mama tutalizungumzia na ndugu yangu Sheikh Omar, jinsi kila mara tunapofikia sehemu tukisoma dua ili tu tunazituma katika mtandao, hata angalau katika maandishi ya Kiswahili, ili watu waweze kuwa wanazipitia na kuzisoma, iwe ni faida inayobaki insha Allah.
Amin. Wana
Na dua hizi kila mara zitakuwa zinaenda zinarudi insha Allah. Ile tulifanya nilikuwa nataraji insha Allah, Allah tuwezesha tuanze karibuni kuweza kuyatenda insha Allah.
inshallah inshallah.
Ama swali lako la pili mama ni kwamba alhamdulillah, hapa tunazungumzia kuna kitu katika lugha ya Kiarabu kinaitwa maarifa na nakira. Maarifa ni wakati unaposema jina lakini unalitanguliza na al. Bimaana nikisema kulikoni mimi kusema Karim nasema al-Karim. Kwa hiyo tofauti ipo ni kwamba ninaposema al-Karim, bila shaka hii al-Karim nikiongeza al, hili jina linakuwa ni jina hasa ambalo mwanadamu hawezi akapewa jina hilo, liko ndani na al, linakuwa ni hasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tuchukulia kwamba neno Karim ni mtu mkarimu. Sasa unaposema al-Karim, yani sifa hiyo ukarimu wa hali ya juu, au anayejulikana na ukarimu wa juu ya wakarimu wote, hakuna mwingine isipokuwa Allah tabarak wa taala. Ndio maana mimi ninaposema al-Karim nakusudia kwamba hapa ni yeye pekee ambaye ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Now wakati ninapoomba madua, Mwenyezi Mungu katika Qur'an tuambia walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina yaliyokuwa matamu na mazuri, basi kwa hayo majina tumuombe nayo. Katika aya alituambia huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, akasema Ar-Rahman. Alianza na Ar-Rahman. Unaona amesema Ar-Rahman, ametanguliza na alifu na lam, lakini kwa sababu hili haya ni mambo yangine katika lugha, sitakwenda mbali, lakini hata Rahman hakuanzisha tuna Rahman, ameanza na Ar-Rahman, na hapo kwenye Ar-Rahman ina maana kuna alifu na lam. Akiendelea anasema Ar-Rahmanu Ar-Rahimu Al-Maliku. Umeshaona mama? Hakusema Maliku, bali alisema Al-Maliku.
Ina maana hapa wakati mimi kuna mambo Mwenyezi Mungu nikisema al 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 al, ina maana nakusudia yeye Allah muumba, sikusudii chochote kile. Sasa ni wakati gani naweza kuwa mnasema bila kutumia ile al? Ni wakati ninaposema, mfano naanza nasema ya Allahu ya Karim, ya Allahu ya Rahman, ya Allahu ya Wadud, ya Allahu ya Jabbar.
Ya Razak.
Hapa sisemi uendelea mpaka mwisho. Kwa hiyo hapa sisemi ya Allahu ya Al-Karim, kwa sababu tayari mimi nimeshatanguliza jina lake litukufu. Nikisema ya Allah, ina maana karimu itakayokuja hapa hata kama haina alif na lam, tayari hii inakuja kuwa ni maarifa, kwa sababu nimetanguliza. Maana inajulikana kwamba ninayemkusudia hapa ni huyu ambaye nilimtanguliza, ambaye ni ya Allah.
Ya.
Na ndio maana nataka nikosoe hapa jambo ambalo mara nyingi sana tuna tabia ya kuwa tunalo katika jamii zetu. Mtoto mfano anaitwa Abdul Malik au Abdul Razzaq au Abdul Rahman, unamsikia mama eti anafanya shortcut kuliko kumwita mtoto Abdul Malik au Abdul Razzaq au Abdul Jabbar au Abdul Mutakabbir, anamwita mtoto Al-Mutakabbir. Kosa kubwa sana.
Abdul Latif.
Kama mfano ni Abdul Latif, unamwita hivyo hivyo kisi jina lake lilivyokamilika ni Abdul Latif, yani mja waliokuwa mlaini ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu mfano, chukulia mfano mtoto jina lake ni Abdul Razzaq, alafu wewe ukakata ile Abdu ukamwita Razzaq, mwenye kuruzuku ni nani?
Jalla Jalal.
Ni Mwenyezi Mungu. Ina maana ule mtoto unampa sifa ya kuruzuku, wakati inakuwa ni makosa. Au mtoto anaitwa Abdul Wahhab, wewe unamuita Wahhab, yani Wahhab ni mtoaji. Ila ule mtoto ni kama unamwambia yeye ndio mtoaji, na ile yale majina yote, kwa sababu haya majina ya Abdu ni katika majina bora Mtume alituambia tu tuwapatie watoto zetu, lakini ni makosa kuyakata. Usimpe mtoto jina ni Abdurrahim au Abdul Karim, uko na katakata kila mara, kuliko kumuita nani Al-Karim, unamuita kuliko kumuita Abdul Karim unamuita Al-Karim. Kwa hiyo hili ni kosa, na shukrani mama kwa swali lako. Nadhani ni kama hapa tunafanya jambo, na kama sisi nimesema, unaposema Karim katika lugha, sitaki nikupeleke mbali, lakini mama ni kwamba unaposema Karim anaweza kuwa ni Karimu rafiki yangu, ni jina ambalo ni mtu yote anaweza akalipewa kwa sababu halina lile na alifu na lam. Kwa hiyo kuna majina ambayo ukijaza tu al unampatia hiyo ile jina, sifa yake inakuwa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo insha Allah iwe ni katika hiyo njia, na Allah insha Allah tuongoze tuwe tunatamka au tunafanya yale ambayo yanamridhisha Allah, na kama ndivyo tena bahati mbaya tunayafanya tujui, Allah atujulishe na atufungulie ujuzi insha Allah, na tuwe katika wale ambao wanajitahidi kuyafanya mambo ambayo yanamridhisha Allah, na kwa hiyo wanapata maradhi ya Allah subhanahu wa ta'ala na khairi za Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo. Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Lakini naomba msikilize kwenye YouTube.
Naam.
Sisi wanasoma majina ya Mwenyezi Mungu na sisi tunayasoma tunafuatia video. Sijui unaweza ukasikiza hapo ukanipa jibu inshallah.
Naam, yani sawa sawa. Kuna kitu kimoja labda niweke tu wazi. Mfano unakusudia kwamba ni katika njia ya swali ulikuwa umeuliza ya kwamba wanataja bila al, wanataja tu mfano Karimu wanasema naam.
Na yaani tunasoma, wanasoma pia nafatana, alafu kuna nafasi katikati hawasemi aye. Sijui sina karatasi yangu hapo ya kusomea waimba.
Okay. Bas. Lakini naam.
Alafu kuna nafasi katikati wanasema wanasoma majina ya Allah, lakini kuna nafasi katikati hawatii alif, ile alif hawaitii.
Naam.
Ne?
Okay, ndio.
Sijui kama ushasoma kwenye YouTube. Acha nitizame kwenye karatasi ambayo ninasomea huko. Ndio na sisi utanielewa juu ya Rabbi Mola wangu tusamehe.
Sawa sawa. Kuna
Tunapenda tujue dini ya Allah, lakini sijui Mwenyezi Mungu kama atatusamehe atatupokelea swala zetu ya
la khairi mama, khairi inshallah, khairi kabisa. Shukran. Labda niweke kitu kimoja wazi tu.
Abe
Acha niweke kitu kimoja wazi labda kitasaidia inshallah. Kitu ambacho nataka niweke wazi kidogo
Al-Aziz Jabbar Mutakabbir.
ni kwamba chukulia mfano tunaposema
Al-Malik Al-Qudus Salam.
ya
Mu'min, Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir.
Aha.
Umeona?
Sawa kabisa. Naam. Hiyo ni kweli, lakini nataka niweke kitu kimoja labda kitasaidia. Nataka tuchukulie neno ambalo liko na al na neno ambalo halina al, kwa sababu swali lako muhimu sana mama, tuliweke wazi inshallah.
Ndio.
Wakati mnaposema mfano Al-Karim, yani unaponisikia mama unasikia nimetaja al au sikuitaja?
Umehitaji Al-Karim.
Sawa, shukran. Ina maana hapo nimesema Al-Karim, nimetaja al, sio eh?
Ndio.
Haya basi nisikilize tena kwa makini, kuna lingine jina la Mwenyezi Mungu nataka nitaje, utaniambia kama umesikia al au kusikia. Nikisema Ar-Rahman, Ar-Rahman, umesikia al imo wala haimo?
Imo.
Umesikia?
Nimesikia.
Lakini sikusema Al-Rahman, nimeanzia kwenye re nikasema Ar-Rahman, lakini ile al sikuitaja.
Umesema Ar-Rahman.
Na hapa ndipo pako tofauti. Yoyote yule ambaye yuko anasoma yale majina 99 Mwenyezi Mungu, na hata kama ukiingia kwenye YouTube ukisikiliza vizuri, kwa sababu labda ya lugha, wakati mimi niko ninasoma, kuna wakati utanisikia ninasoma al na kuna wakati utanisikia sisomi al, kwa sababu ni katika mada inaitwa mada ya tajwid. Ni kisomo kingine, ni wakati gani unapotaja majina ya Mwenyezi Mungu au ni katika wakati gani majina ya Kiarabu unapotaja hilo jina unalazimika kutaja al, na unapotaja jina lingine ile al unaivuta, lakini inakuwa inaandikwa hata kama haitajwi.
Aha.
Tuko wote? Lakini katika maandishi lazima niandike, ninapomkusudia Mwenyezi Mungu lazima zile al niziandike, lakini katika matamshi ninaposoma kuna yale ambayo al itasikilizika na kuna yale ambayo al haitasikilizika. Pamoja na kuwa katika maandishi lazima niandike njia zote.
Ndiyo, ndiyo.
Ya, na ndio maana mara nyingi sana ukihifadhi ile majina 99 unalazimika kuanza mwanzo, wakati Allah anatuambia huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu arrahmanu arrahimu almaliku alquddus assalamu almu'minu almuhaiminu alazizu aljabbaru almutakabbiru alkhaliqu albari'u almusawwiru alghaffaru alqahharu alwahhabu arrazzaqu alfattahu alalimu القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم.
مجيب الوعد
Hayo yote unashuka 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 mpaka unafikia kwenye as-sabur. Neno la mwisho katika majina ya Mwenyezi Mungu as-sabur.
الصبور جل جلال
Hili neno utalitamka, lakini katika maandishi linaandikwa na alif na lam, lakini katika matamshi hautaji alifu na lam. Tuko wote mama?
الصبور.
As-sabur katika majina ya Mwenyezi Mungu as-sabur, yani hilo pia ni katika majina ya Mwenyezi Mungu, lakini iwe itakavyokuwa, labda ni swali tu la mwalimu ambaye atakao kufundisha au yule ambaye unamsikiliza, yani labda unaweza kuwa kutamka kwake ile alif na lam sio dhahiri sana, labda inakuwa inajificha kiasi ambacho inasikilizika ya kwamba hakutamka al, lakini majina ya Mwenyezi Mungu kama nimesema mwanzo mpaka mwisho yote. Alafu kuna yale majina ambayo ni kama ya dhal jalali wal ikram, yani ile mfano unalitamka na ya dhal jalali, yani moja kwa moja hautasema, unaweza kumalizia ukasema al jalali wal ikram kama utatia ile ya, lakini mara nyingi ukitia ya inakuja bila alif na lam, kama nimesema mfano ukasema ya Karim, ya Wahhab, ya Wadud, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Ghafur, ya Ghaffar. Katika hiyo maana insha Allah nataraji insha Allah leo liko wazi hilo insha Allah.
Naam, asante, nimeelewa kabisa mashaallah. Mungu akujalie kila la kheri.
Sote mama, sote dua zenu insha Allah mzidi kutukumbuka insha Allah.
Inshallah ya Rabbi, mtukumbuke sema nyinyi ambao mnajua kusoma hizo dua, na tunaomba wenye kuongoza halaka, Mungu awajalie kila la kheri kwa kweli.
Ya Rabbi, sote mama na nyinyi. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin insha Allah. Shukran mama.
Amina.
Naam, Sheikh Umar.
Naam, shukran mama. Tunashukuru sana kwa kuzidi kuuliza maswali hayo kwa kweli.
Yanatufaidisha sana sote wasikilizaji, na Allah kulipe kila la kheri kwa kweli.
Allahumma amin.
Na pia Sheikh, tunamshukuru Sheikh kila mara kujibu maswali kwa kweli na kuyabainisha kwa uwazi kabisa na kuleta faida. Naam. Basi swali la ambalo naam,
Naam, Sheikh wangu naam, karibu Sheikh Omar.
na swali la mwisho ambalo kwamba ninalo ndugu yetu alikuwa anauliza, kwanza anatoa salamu, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, anatoa shukrani sana kabisa kwa darasa hili muhimu.
Salam. Allah mlik.
Swali lake ni kuhusikana na qiyamu laili, sala za au kisimamo cha usiku.
Naam.
Alikuwa anapendelea kwamba na yeye pia apate faida za zinatokamana na kiamu laili au kisimamo vya usiku. Kama mwanamama, kama mama wa Kiislamu ambao bila shaka kama mnavyofahamu wanasali sala hizo za faradhi au za sunna nyumbani, sio misikitini.
Naam.
Je, malipo ya kiamu laili itakuwaje?
Naam.
Anakusudia manake labda umfahamishe kwamba kiamu laili inasaliwa msikitini tu au inasaliwa nyumbani. Naam.
Shukran, shukran. Naam.
Naam.
Ndiyo ndugu zangu Waislamu, mwanamama kwanza Allah mlipe kila kheri. Mkumbusha labda tu hakujaliwa kupata darasa zetu zilizopita. Swala hii ya qiyamul laili ni katika swala za kujitolea na ni bora sana zaidi, na ni bora sana zaidi zitekelezwe manyumbani, iwe ni upande wa kina baba au upande wa kina mama. Na ni vizuri sana kama wakina mama wakina baba watakuwa na nafasi kusalia msikitini kama jamaa, hamna ubaya. Lakini mwanamama amependekezwa yeye, ikiwa kwamba dini imempatia nafasi ya kuswali swala za kawaida, sala za faridha manyumbani, basi na qiyamu laili kadhalika ni bora sana zaidi aiswalie nyumbani, na thawabu na malipo katika ile mistari mitano tuliyozungumza ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, mama huyu anayesalia nyumbani, basi thawabu ziko pale pale na malipo yako pale pale, yani na wale waliotenda wema na wakafanya wakatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, Mungu anatuambia yani Allah atawalipa kila la kheri katika wanaume na katika wanawake. Kwa hiyo qiyamul laili mme anaifanyia nyumbani pia kadhalika, na mke bora sana zaidi afanyie nyumbani. Na kama jinsi tulivyosoma hadithi katika miezi miwili mitatu iliyopita ni kwamba swala ya mwanamama nyumbani, Mtume anatuambia ni bora hata kuliko kuswalia katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hiyo unaipata mwanamama kuswalia nyumbani, yani swala yako nyumbani ndugu yangu au mwanamama dada yangu, ni kwamba swala yako hiyo ni bora kusalia katika msikiti wa Bwana Mtume. Lakini katika njia nyingine mpaka Mtume akatuambia na kusalia barazani kwako nyumbani, na swala yako ya chumbani au yani tuseme mfano msaloni katika nyumba yako ni bora sana zaidi kusalia katika barazani, na swala yako ya chumbani kwako ndani chumbani kabisa ni bora sana zaidi hata kuliko sableni. Yani maana wewe mwanamke kadiri unavyoswali fasi ambapo hauonekani isipokuwa na familia yako na wala hakuna mtu anayekuona, inakuwa ni bora sana zaidi, unakuwa unaonekana basi na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mama yetu ni kwamba swala yako uiswalia nyumbani, thawabu zake ndio nyingi sana zaidi kulikoni kuiswalia msikitini, kama gisi alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala bora kina mama ni manyumbani, na swala bora ya kina baba msikitini, safa ya kwanza kabisa, na kina mama ikiwa kama wataingia msikitini ni bora wawe safa ya mwisho. Hiyo bila shaka ni kwa ufupi tu kutokana na mida, lakini iwe inajulikana ya kwamba thawabu na malipo mama yako pale pale utakapokuwa umetekeleza swala yako, si kwa sababu ya lengo lingine, bali iwe ni sababu ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Naam Sheikh, nafikiri mama amenirekebisha kidogo swali kuliweka wazi, lakini ameniwekea wazi hivi sasa.
Naam.
Alikuwa anakusudia na kuhusikana kwenye darasa la leo umezungumzia kwamba mtu unaposali msikitini, ukasalia msikitini sala ya alfajiri na sala ya salatu na ishaa, unakuwa umepata ujra wa kama umesali nusu ya sala za usiku.
Naam. Naam. Naam.
Alikuwa anasema kwamba kama mwanamama vipi na yeye anapata faida hizo,
Mashaallah.
na yeye kama amesali sala salatu alfajiri na ishaa nini nyumbani kwa wakati wake kabisa.
Mashaallah. Naam, naam, naam.
Naam.
Mashaallah. Naam. Naam, shukran mwanamama. Alafu hiyo naipenda sana kina mama wakati wanapouliza maswala kama hayo, kwa sababu inatokea kabisa na ilitokea zama za Bwana Mtume.
Kina mama walimfuata Mtume kumwambia, ya Rasulullah, kheri nyingi tunazisikia unapozitaja unawagusia kina baba wakisalia misikitini, lakini sasa vipi sisi kina mama? Na Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, bila shaka ama nyinyi kina mama nakwambieni ukweli, mtakapotekeleza kama jinsi kina baba wanatekeleza, lakini mkatekelezea manyumbani kwenu. Tuko ndugu zangu Waislamu, kina mama hamwendi msikitini, lakini mkatekeleza kama jinsi inavyotakikana katika dini, yani swala ya alfajiri mwanamama akaisali on time, yani katika muda wake, na swala ya salatu isha akaiswali katika muda wake, basi moja kwa moja na barabara mama, ni kwamba thawabu ziko pale pale, na Allah hatomdhulumu yoyote yule aliyetenda tendo akatimiza na akakamilisha sharti ambazo alizoziweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Iwe tu kasoro labda uswali baada ya jua kuchomoza, iwe tu kasoro labda uswali hauna udhu, iwe tu kasoro labda uswali hali ya kuwa swala yako ndivyo tena hamna ndani unyenyekevu wala hamna ndani yani jambo la kuweza kuona nia kwamba unaswali kwa ajili ya Allah. Kasoro hizo zikipatikana bila shaka na malipo kadhalika yanacheza cheza, lakini midhali swala hiyo itakuwa ni katika wakati na unaifanya kwa ajili ya Allah na unaiswali huku ukiwa na unyenyekevu kamilifu kama alivyotuambia Allah, basi bila shaka mama, thawabu na wewe pia uko nazo kama alivyogusia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salla al-fajra fi jama'atin, atakayeswali alfajiri katika jamaa, faka annama qama nisfa al-layli, atakuwa kama yule aliyesimama nusu ya usiku. Waman salla al-ishaa fi jama'atin, na atakayeswali sala al-isha katika jamaa, kana kama qama al-layla kulla, atakuwa kama aliyesimama usiku wote kabisa, na Allah atamlipa ujra na malipo ya mtu ambaye aliyetenda ibada hiyo. Alafu jifikirie ndugu yangu Muislam, utakapokuwa umefanya hivyo ni kwamba utakuwa umesimama katikati ya usiku na ukaswali alfajiri katika wakati au msikitini kama ni mwanaume, na ukaswali alisha katika wakati au msikitini kama ni mwanaume. Ina maana wewe unaandikiwa thawabu za mtu ambaye aliyesali visimamo visiku katika usiku mmoja. Kweli si kweli? Thawabu Allah anakumimishia inshallah. Allah tujalie katika ndugu zangu Waislamu. Allahumma amin. Naam Shomar.
Naam Sheikh, shukran. Tunashukuru sana kwa kweli. Tunashukuru pia ndugu zetu ambao kwamba wameuliza maswali yao.
Allahumma amin.
Bila shaka kuhusu maswali ni nusu ya elimu. Basi hapa ndio mwisho kabisa wa maswali ambayo kwamba nilikuwa nayo, sina zaidi ya hapa.
Naam. Naam.
Basi inshallah mtuombea dua ili tukamilishe darasa letu au halaka hii ya Canada inshallah. Naam.
Jazakumullah khairan. Jazakumullah khair Shomar, na pia kadhalika Allah kupatia khairi na azidi kupatia nguvu katika jambo hilo, na ndugu zetu popote pale watusikia, Allah afungulie milango ya riziki popote pale. Ndugu zangu Waislamu, tuwe tunajitolea kabisa.
Amina ya Rabbi.
Ni saa moja, naam, lakini saa moja haiko kwa sababu ya mtu kuwa maskini. Ni saa moja, jitolee, fanya sacrifice kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yani kama ni kazi, kwa kweli hiyo kazi ya hiyo saa moja itoe kama ni sadaka, unamwachia Mwenyezi Mungu kusikia darasa labda mawili matatu nasikia hapa, itakuwa ni faida kwa familia yako, itakuwa ni faida kwa mke wako, itakuwa ni faida kwa jamii yako, itakuwa ni faida kwako wewe peke yako hata mbele ya Allah. Kwa hiyo namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie milango ya riziki. Wale ambao waliojitahidi kujitolea mida yao, Mwenyezi Mungu mida yao hiyo aibariki na iwe ni sababu ya kuweza kuboresha hata mida nyingine baadaye. Mwenyezi Mungu, kila aliyekuwa analia njaa, Mwenyezi Mungu tunakuomba umpatie chakula. Allah ya Karim, aliyelia mavazi, Mwenyezi Mungu tunakuomba umvishe. Aliyelia Mwenyezi Mungu wachumba, Mwenyezi Mungu tunakuomba umpatishie wachumba wa kheri. Na aliyekuwa na matatizo yeye na mke wake, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa utukufu wako na majina yako makarimu yote, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo na umrahisishie na mke wake aweze kuwa katika hali ya usalama na amani. Na dada zetu na mama zetu ambao waliokuwa wajawazito katika mida hii, namuomba Allah tabaraka wa taala awajalie waweze kujifungua kwa usalama na amani, na watoto hao wafike duniani huku huku wakiwa na kheri na baraka ya familia, na Allah wajalie wao maimamu katika jamii ya Kiislamu insha Allah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi tahirin ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Naam Sheikh Umar.
Naam, shukran. Basi inshallah hadi tena wiki ijayo